Mtazamaji wa KTV, tuko katika maeneo ya viwanja vya kufurahishia watoto maarufu Kariakoo, ambapo kwa siku ya leo kuna tamasha la wajasiriamali ambalo limeandaliwa na ZSSF ambao ni shirika la hifadhi ya jamii. Na kama unavyoona biashara zikiwa zinaendelea, ni wajasiriamali ambao wamewezeshwa na ZSSF kuja kuonyesha biashara zao mbalimbali ambazo wanazifanya, lakini lengo kubwa ni kuzidi kukutana na watu, lakini kuboresha pia biashara zao mbalimbali. Mtazamaji, siku ya tarehe 10 sio ya kukosa kabisa, ambayo ni siku ambayo ni msanii maarufu Diamond, naye pia atakuwepo hapa akishiriki mawazo mawili matatu pamoja na wajasiriamali ambao watakuwepo kwa siku hiyo hapa. Tamasha hili limeanzia leo mpaka litafikia tarehe 11 na litafikia tamati. Mtazamaji, wewe ambaye ni mjasiriamali upo nyumbani, fursa ndo kama hizi za kuitumia. Nenda ZSSF kajiunge ili upate fursa kama hizi ambazo watu wengine wanazitumia. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.
Mabibi na mabwana, maonyesho ni moja kati ya nyenzo muhimu ya biashara. Hakuna biashara yoyote halali ambayo itapata soko kubwa bila kujitangaza. Hakuna huduma ambayo itatumiwa ama kuhitajika kwa watumiaji bila kutambulishwa kwa wananchi. Hivyo, kuwepo maonyesho haya itasaidia wajasiriamali wa bidhaa na huduma kuweza kujitangaza moja kwa moja kwa mahitaji, lakini pia kujifunza kupitia wajasiriamali wazoefu waliojitokeza. Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF ni moja kati ya taasisi ambayo inasaidia serikali kufikia azma yake hiyo ambayo hivi karibuni imekamilisha matengenezo makubwa ya jumba la treni ili wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao katika mazingira rafiki na salama.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Sabra Isa Machano ameelezea lengo la kufanya tamasha hilo la wajasiriamali na kueleza mfuko unavyofaidisha wajasiriamali.
Mama ndio mhimili wa familia. Kwa hiyo kwa karne hii ya 21 tunayokwenda kumtegemea baba peke yake au mwanamume kufanya kila kitu, maisha yanaweza kuwa yanazidi kwa magumu. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiajiri, unaweza ukafanya jambo ambalo wewe mwenyewe unapenda. Kwa hiyo ikawa ni fursa ya wewe kujipatia ajira, kujipatia kipato chochote, na vile vile kuwaonesha watoto wako na jamii kwa ujumla mchango wako kwa zaidi ya yale ambayo unayafanya. Kama mnavyojua kwamba Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar una mfuko wa hiari ambao ulianzishwa mwaka 2014 kwa ajili ya wajasiriamali. Kwa hiyo mfuko huo upo unafanya kazi zake. Kwa hiyo tukaangalia jinsi gani tunaweza kuwapa fursa na platform wajasiriamali ili waweze kufanya biashara na waweze kunufaika na ZSSF.
Saidi Hassan maarufu Mkubwa Fella alikuwa na haya ya kusema.
Kikubwa kwanza nashukuru ZSSF kufanya hilo wanalolifanya, kwa sababu hili nalo naweka hamasa kwa mtu aliyokuwa nje na sio tambua nini maana ya ujasiriamali. Ujasiriamali ni kama mtoto, wanatakiwa watu wa muendo, lakini unajua kwenye safari sio wote mtapasi. Kuna baadhi wanaweza kaendelea na masomo, wengine wakafanikiwa, lakini wengine wakakata tamaa. Na sisi tunapokuja kukwama sana, wengi wao tunakuwa hatujawahi kujiwekea labda tukishapata faida basi iende benki, hapa ya kula, hapa ya maendeleo. Sasa inaweza tukasema bwana tumepata, utakuta mama leo ana rafiki yake kama kajifungua mtoto, basi naye anapeleka ufagio kufagia, sio anaenda kumtunza mtoto kwa utameno. Yaani vitu visiokuwa rasmi katika maendeleo. Na ukiangalia kwa Tanzania yetu yote, iwe Zanzibar, iwe Tanzania bara, unakuta kabisa kina mama ndo wanajitokeza sana kuliko kina baba. Lakini kila baba inabidi na sisi ndo tuone sasa hii ni fursa na sisi kuleta maendeleo katika majumba yetu.
Wajasiriamali nao kwa upande wao wameonyesha kufurahishwa kwao na ZSSF kwa kuandalia maonesho hayo.
Inatusaidia kama hivyo kutuletea tamasha kama hili. Ukijiunga hivyo unapata kujuana na watu kama tulivyosema mwanzo, na unapata idea tofauti, unaonana na wajasiriamali wengine tofauti.
Imenisaidia kiasi kikubwa sana.
Kama hivyo wameniona kama hivyo na nikaja kupeka maombi na wakanikubalia, nikaja kama hapa. Kwa hiyo wamenisaidia kiasi kikubwa sana kuitangaza biashara yangu pia. Kama kijana mjasiriamali, naona kama kitu kizuri na waandaaji wameamua kufanya kitu kizuri kama hichi, na sisi wajasiriamali tunakuja kama hapa kama hivi kuleta biashara zetu, pia zinaonekana na watu wengine mbalimbali anaziona na mwenye kuzipenda kama hivyo anaweza wakatuona.
Hili ni tamasha la kwanza la wajasiriamali lililoandaliwa na shirika la hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF.